Naamini umeamka salama na hakika Mwenyezi Mungu amekulinda. Mimi nimeamka salama na hakika naona Mwenyezi Mungu akizidi kutendea katika maisha yangu. Vivyo hivyo nami naamini kwako mambo yako shwari kabisa. Asubuhi nyingine ambayo wengi walitamani kuona, majaliwa sisi peke yetu ndo tumejaliwa kuona hii siku. Tuna kila sababu la kushukuru Mungu na kusema utukufu sifa zimrejee katika kiti chake cha enzi. Asubuhi hii na kualika katika Manyunyu ya Baraka, nami naitwa Brian Nzioki. Naamini ya kwamba tutaenda kushirikiana kwa pamoja na naamini ya kwamba neno lile ambalo tutafunzwa siku ya leo litakuwa la manufaa na swa manufaa zaidi katika ukuaji wetu wa kiroho ndani ya Kristo Yesu. Naamini ya kwamba tutabarikiwa na kualika uteue dakika zako chache tukapate kusikia kwake Mwenyezi Mungu.
Hujambo mtazamaji wangu, ni siku nyingine njema, siku ya Jumatano ambayo Mungu ametujalia uhai, ambayo Mungu ametuamsha tukiwa buheri wa afya, na hivyo basi inatupasa kumshukuru yeye. Mimi ni yule yule tuliyekuwa naye jana, Anthony Njagi Mutuku, pastor wa ABC Iviani, na kukaribisha asubuhi hii ili tuweze kubarikiwa pamoja kupitia neno lake Mwenyezi Mungu. Na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba unayeishi milele na milele, ambaye wewe umbandiriki, tunakushukuru na kulimidi jina lako, ni kwa sababu wewe ni Mungu uliye mkuu, Mungu uliye mtakatifu, Mungu unayetupenda, Mungu unayetujali sana, na ndio sababu hata ukatujalia uhai asubuhi njema hii. Namwombea mtazamaji wangu ili ukaweze kumbariki, ni kwa ajili yake kutenga muda huu mfupi ili tuweze kubarikiwa na neno lako kwa pamoja. Naomba Bwana ukanitumie mimi kama chombo chako na ukanene neno lako na watumishi wako watazamaji kupitia kinywa changu, ili sisi wote kwa pamoja tuweze kubarikiwa pamoja. Na ni katika jina la Yesu aliye mwamba na Mwokozi tumeomba, amina. Basi mtazamaji wangu, ni siku ingine njema ambayo tutaendelea kujifunza neno lake Mungu. Jana tuliweza kuwa mahala hapa na tukajifunza kuhusu mfano wake Mwenyezi Mungu inatupasa kudumisha. Na kuna jambo moja niliweza kutaja jana ambayo ni mfano wake Mwenyezi Mungu. Mahali niliweza kusema ya kwamba Mungu ni mwenza wa yote. Siku ya leo ningetaka kugusia sana ya kwamba na yaweza yote ndani yake anitiaye nguvu. Kama vile tuliona, hii ni mojawapo ya mfano wa Mungu, vile Mungu alivyo. Na tukaona tukiwa na mfano wa Mungu tunayaweza yote ndani yake atutiaye nguvu. Wapendwa watazamaji, tukidumisha mfano wa Mungu ndani yetu tunaweza mambo yote. Hii ni kwa sababu baada ya kumwamini Yesu Kristo, sio mimi ninaishi, bali ni Kristo anaishi ndani yangu. Katika waraka wa Galatia sura hiyo ya pili mstari huo wa 20, Biblia neno la Mungu inasema, nimesulubiwa pamoja na Kristo, lakini ni hai, wala si mimi tena, bali Kristo yu hai ndani yangu. Na uhai nilio nao sasa katika mwili ninao katika imani ya mwana wa Mungu ambaye alinipenda akajitoa nafsi yake kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji, ili tuwe na uwezo wa kufanya yote, ili uwe na uwezo wa kufanya yote, unafaa kujua na kutambua yafuatayo. Ili uweze kuwa na uwezo wa kufanya yote kama vile tumesoma, na yaweza yote ndani yake anitiaye nguvu. Ili uweze kuwa na huo uwezo, inakupasa kujua na kutambua yafuatayo. Jambo moja, uwe na imani kana kwamba unaweza. Jiamini. Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kuwa na uwezo wa kufanya, uweze kuwa na ule uwezo wa utendaji, mpaka uwe na imani kana kwamba naweza, na useme moyoni mwako ninaweza. Haleluya. Biblia katika Waibrania 11 inazungumzia kuhusu imani. Hii imani inasema uwe na imani. Imani ni nini? Biblia inasema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani katika kuamini, huamini jambo ambalo unaliona kwa macho yako? La hasha. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, yale unayoyatarajia, uwe na imani ya kwamba nitayapata, nitayafikia, nitayapokea. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Unajua tunaamini ya kwamba kuna Mungu na hatujamuona kwa macho. Imani ni kumwamini Mungu mmoja. Mungu ni wa kweli, hata bila kumuona tunaamini ya kwamba kunaye Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Ili tuweze kufaulu maishani, mpaka tuwe na imani kwa yale mambo tunayoyatarajia hata kama hatujayaona. Tuwe na imani. You build that strong faith in you and say, I can. Ninaweza. Kama wewe ni mwanafunzi, unasema lazima nitapita mtihani, nitapita, na unajiamini na unafanya studies zako, na hakika kwa ile imani, kwa maana unajiamini, utafikia kufanya vizuri. Kama ni ndoa, unasema ya kwamba mimi nitaoa, mimi nitaolewa na nitadumisha ndoa yangu. Kwa hivyo huolewi kwa kubahatisha, wala huoi kwa kubahatisha. From the word go, unaamini nitaoa na nitadumisha. Unajua wale wanaolewa wakiwa na shaka, uko na shaka na huyu, uko na shaka na huyu, mwishowe ndio unaona hata ndoa zao zinavunjika. Ni kwa sababu tangia mwanzo hakuwa na imani kana kwamba anaweza kuidumisha. Bwana Yesu asifiwe. Ha? Ukiingia kwa ndoa uingie na uamini kama vile ndoa ilianzishwa na Mungu, na uweze, nitaoa, nitaolewa, nitaidumisha. Kama ni kujenga, unasema nitaanzisha mjengo na nitajenga nyumba iliyo nzuri, na uwe na hiyo imani na utie bidii katika kazi zako, utakuta umefikia ile lengo lako. Hata kama ni jambo gani, unasema nitanunua gari, nitafanya hii, nitafanya ile. Uwe na imani, na kupitia imani yako utaweza yote, utaweza kufikia yale malengo yako. Haya yote yanatokana na ndani yako, imani yako. Kwa hivyo naweza kusema imani inatokana na ndani ya moyo wa mwanadamu. Imani yako ndiyo itakufanya uwe kile unatarajia. Imani yako ndio itakufanya uwe vile unavyotaka. Ha? Kiwango umefika, umefika kwa imani. Na unajua mtu ambaye ako na imani anatia bidii. Mtu ambaye ako na imani asinzii, anaangalia mpaka aone, yaani ndoto zake zimetimia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo, ili uwe na ule uwezo wa kufanya yote na kufanya hata makuu na hata watu wastaajabu kwa ajili yako, uwe na imani.
Jambo la pili, chukua hatua. Chukua hatua, mtazamaji wangu. Mfano, tunaposoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 15, pale tunamuona Musa akiwaongoza wana wa Israeli. Tunawaona wakiwa wamefika katika bahari ya Shamu wakitoka Misri, na wakifikia pale wakawa wanafuatiliwa na maadui zao wa Misri, na kufikia mahali wako mbele yao kuna bahari ya Shamu. Wanaanza kulia, wanaanza kumlilia Musa wakiogopa sana. Biblia inasema ya kwamba katika hiyo hali Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Yaani anamwambia nini Musa? Mungu anamwambia Musa, acha kukaa hapa ukilia, acha kukaa hapa mkilia, chukua hatua uendelee mbele. Akamwambia waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Mpendwa mtazamaji, ili ukaweze kutenda, ili ukawe na uwezo wa kutenda makuu, chukua hatua ya kwanza kuelekea ile ndoto yako, kuelekea kuitimiza. Hapa wana wa Israeli wanaambiwa waendelee mbele. Mbele hii wanaenda kuna bahari, nyuma yao kuna maadui. Iligharimu wawe na imani ili kuchukua hatua. Iligharimu imani sasa ya Musa kuchukua hatua ili na wana wa Israeli pamoja nao wachukua hatua kuendelea mbele. Ndugu mtazamaji, hata kama kuna changamoto nyingi za maisha, kwa imani chukua hatua. Chukua hatua ya kuendelea mbele. Huku ukisema moyoni, ninaweza. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi unapitia hali ngumu namna gani, haijalishi umefutwa kazini, usione ndoto zako zimekwama, endelea kuwa na imani na uchukue hatua ya kwenda mbele. Hata kama umefutwa kazini, chukua hatua na utafute kazi nyingine. Kufutwa kazi sio mwisho wa maisha. Kufutwa kazi sio mwisho wa ndoto zako. Mungu angali na mpango mzuri dhidi ya maisha yako. Wana wa Israeli wametoka Misri, wamefuatwa na maadui, wamefika bahari ya Shamu. Lakini hata hivyo Mungu anamwambia Musa, waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Maana Mungu alikuwa ametengeneza njia yao mbele yao. Ingawaje hawakuiona kwa macho, lakini ililazimu waamini wanaweza kusonga mbele. Mtazamaji wangu, amini unaweza kusonga mbele na uchukue hatua ya kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kufutwa kazi sio mwisho. Kuvunjika kwa ndoa yako sio mwisho. Mungu ana mpango mzuri, na ukimwamini hata anaweza kutengeneza mara tena hiyo ndoa yako ambayo imevunjika. Na huyo mume wako akupende, na huyo mke wako akusamee na akupende, na mjenge na mtimize ndoto zenu. Haleluya. Chukua hatua. Acha kusema haiwezekani. Chukua hatua ya kusonga mbele, na utaweza kufikia malengo, na utaweza katika ukiwa ndani ya yule akuwezeshaye, maana uko na mfano wa yule ambaye ni muweza wa yote. Tatu, usife moyo. Never despair in life. Usife moyo. Kufa moyo kunapoteza matumaini. Kufa moyo kunafanya imani ififie. Kufa moyo kunaua ndoto zetu. Wana wa Israeli walipokufa moyo, Walianza kuongea vibaya, walianza kunung'unika, wakinung'unikia Mungu na Musa. Ni kwa sababu gani? Walikufa moyo. Badala ya kujitia nguvu na kuwa na imani kuchukua hatua ya kusonga mbele, wao walikufa moyo. Na walipokufa moyo, wakaanza manung'uniko, wakaanza kuongea mbaya. Haya tunayasoma katika kitabu cha Hesabu sura ya 21 mstari wa 4. Wakaanza kuongea mbaya. Walipoongea mbaya, Mungu naye akakasirika, akawaletea nyoka, zikaanza kuwauma huku wakifa. Kwa hivyo kufa moyo kunaweza hata kuleta kifo cha maisha yako. Kufa moyo ndio kunafikia kufanya wengine kukata tamaa, maana wamekufa moyo. Kufa moyo unafikia watu wengine wanajitia kitanzi. Ni kwa sababu gani? Amekufa moyo, amepoteza matumaini. Kufa moyo kwa wana wa Israeli kuliwaletea kifo. Mpendwa mtazamaji wangu, wewe unaweza yote ndani yake akutiaye nguvu. Ukiwa ndani ya Kristo unaweza yote. Hapana kufa moyo. Hata kama umeanguka mtihani, usikufe moyo wewe mwanafunzi wa darasa la 8, usikufe moyo. Mungu angali na mpango mzuri na unaweza kufanya makuu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mzazi, hapana hangaisha mtoto wako kwa sababu ameanguka mtihani. Hata kama mtoto wako ameanguka mtihani, usikufe moyo kwa ajili yake. Jipe nguvu na umtie yule mtoto motisha, na umtie yule mtoto, umpe matumaini, na umwambie mwanangu, unaweza kuendelea. Mwanangu, unaweza hata kusoma. Hata kama ameanguka, mtie nguvu, usimfunje moyo, wala na wewe usife moyo. Amini unaweza, amini huyo mtoto wako anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Hata wale ambao wanamalizia mtihani wa kidato cha 4 leo, uwe na matumaini na usife moyo. Hata kama uliona mtihani umeenda aje, jipe moyo na ujiamini na ujue ya kwamba unaweza kuendelea kimaisha. Na kama mlango wa masomo unaweza kufungwa, Mungu anakufungulia na mwingine, na Mungu anaweza kutimiza. Nimeona watu ambao walitaka kusoma sana na hawakuweza, na si kupenda kwao, na siku ya leo wameinuliwa na Mungu, na ni kwa sababu hawakufa moyo, walikaa katika kumwamini Mungu na walichukua hatua ya kujiendeleza kimaisha na hawakufa moyo, na leo ni watu wakubwa na watu wenye mali. Unaweza hata kuona mtu wa class 8 na ako na mali, na hajaiba na hajaingia kwa Illuminati, Alijiamini na akachukua hatua ya kufanya yale mambo anaweza, akiwa analenga zile ndoto zake. Na leo wengine ni watu wa maana. Usife moyo mtazamaji wangu, hata mambo yanapokuwa magumu, usife moyo, usinung'unike, usianze kuongea mabaya. Jenga imani yako, chukua hatua, uendelee mbele na kuwa na matumaini. Bwana Yesu asifiwe. Ili tuweze kuwa na ule utadanchi, mpaka tuchukue pointi namba 4 inasema baada ya dhiki faraja. Jua hata kama unapitia mateso, hata kama unapitia mambo magumu, changamoto nzito, maumivu mengi, magonjwa, kuchukiwa, mafarakano ya kijamii, majirani huku, vita, hata kama unapitia hali ngumu, baada ya haya mateso yote kuna kufarijiwa naye Mwenyezi Mungu. Biblia inasema katika Zaburi 34 mstari wa 19, mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana umponya nayo yote. Haleluya! Mateso ya mwenye haki. Vumilia mpendwa, katika yale mateso mwisho kuna kufarijiwa, maana Mungu anakuja kukuokoa, anakuja kukuponya katika yale mateso yote. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 37, Biblia inasema hatua za mtu zaimarishwa na Bwana, naye aipenda njia yake. Hatua zako zitaimarishwa na Bwana, nawe uipende njia yake, nami niipende njia yake, tuzipende njia zake. Hatua zetu zitaimarishwa naye. Kwa hivyo kuna kufarijiwa na Bwana. Baada ya dhiki, baada ya mateso, kuna kufarijiwa, maana hatua zetu zitaimarishwa na Bwana mpaka tufikie yale malengo yetu. Bwana Yesu apewe sifa. Ajapojikwaa, Biblia inasema ajapojikwaa hata anguka chini, Bwana umshika mkono na kumtegemeza. Haleluya! Yaani hata kama utajikwaa, hautaanguka ufike chini, ni kwa maana Bwana amekushika na mkono wake. Amekushika mkono hivi kama vile mzazi anashika mtoto mkono. Ukitembea na yeye, hata ajikwae yule mtoto hatafika chini, akienda kuanguka utamuinua na atakuwa ameimarishwa, atakuwa ametegemezwa. Na sisi pia Mungu tushika vivyo hivyo, na hata tukianguka hatutafika mwisho. Kwa hivyo mpendwa, acha kufa moyo. Baada ya dhiki ni faraja, baada ya dhiki ni kufarijiwa. Daudi anasema ya kwamba gongo lako na fimbo lako vyanifariji. Haleluya! Kwa hivyo mpendwa, unaweza yote. Hapana kufa moyo na kukaa maisha ya hohehahe. Hapana, Bwana anakupenda, Bwana anakujali, unaweza yote. Kama vile Paulo anasema, na yaweza yote ndani yake anitiaye nguvu. Matatizo yasikupeleke mbali na Mungu. Jua ya kwamba Mungu ako karibu na wewe. Amini, utaepuka mshindi. Usife moyo. Endelea mbele mpaka ndoto yako itimie. Kumbuka Yusufu mwana wa Yakobo aliweza kuchukiwa na ndugu zake kwa sababu ya zile ndoto alikuwa anaota. Akiota ya kwamba hata wataweza kwenda na kuimuinamia wao ndugu zake na hata na wazazi wao, na wakamuita muotaji na wakamchukia, hata wakawa karibu kumuua, lakini mwisho wakamuuza kule Misri. Lakini hata hivyo, kuuzwa kwa Yusufu kule Misri hakukuua ndoto zake. Kuuzwa kwake hakukumfanya apoteze matumaini. Aliendelea kumwamini Mungu na mwisho ndoto zake zilikuja kutimia. Bwana Yesu asifiwe. Hao waliomuuza walienda kumuinamia kama vile alivyokuwa anaota na kuambia ndoto zake. Wanastaajabu, wanasema na huyu atakuja kuwa mkubwa wetu. Lakini kuuzwa kwa Yusufu hakukumaliza ndoto yake, hakukuua ndoto yake. Ni kwa sababu gani? Yeye hakufa moyo. Hata alipouzwa kule aliendelea kumwamini Mungu, aliendelea kuwa mwaminifu kwake Mwenyezi Mungu, aliendelea kumwabudu Mungu hata akiwa nchi ambayo waliabudu miungu. Na kwa sababu hiyo Mungu akashikilia, akaimarisha ile ndoto yake, akatimiza ile ndoto yake Yusufu. Maana mwisho nduguze walienda Misri na wakamwinamia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Matatizo yasikupeleke na Mungu, bali na Mungu. Matatizo yasikufanye uone kana kwamba mwisho wako umefika. La hasha, unaweza. Haleluya. Sema ninaweza na utaweza. Jambo la tano na la mwisho, ili tuwe na ule uwezo wa utendaji, kuwa na uvumilivu. Kuwa mvumilivu. Vumilia. Mathayo 24 mstari wa 13 inasema ya kwamba lakini mwenye kuvumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Ndugu mpendwa, vumilia. Vumilia. Changamoto zote vumilia. Ni kwa sababu ni kwa kupitia kuvumilia tutaweza kuzifikia ndoto zetu. Tukiwa wavumilivu hatutavunjika moyo. Tukiwa wavumilivu hatutapoteza matumaini. Biblia inasema heri mtu astahimiliaye majaribu, kwa sababu akiisha kukumbaliwa ataipokea taji ya uzima Bwana aliyowaahidia wa mpendao.
Haya tunayasoma katika waraka wa Yakobo sura ya kwanza mstari wa 12. Heri mtu yule, hiyo ni kusema ya kwamba amebarikiwa yule anayestahimili majaribu. Hivyo ndugu mtazamaji, usife moyo, vumilia. Ndiyo unapitia magumu, vumilia. Ndiyo unateseka, vumilia. Ndiyo unafanya kazi kwa bidii na hata hakuna kupandishwa cheo, hakuna kuongezewa mshahara, vumilia. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo umefutwa kazi kwa kijisababu ambazo ni kuwekelewa tu maneno ya bure, vumilia na uchukue hatua ya kusonga mbele. Haleluya! Na Bwana ataweza kukuwezesha, maana tunaweza yote ndani yake anayetuwezesha. Mtazamaji wangu, kupitia kifo cha Yesu msalabani tumeshaunganishwa naye Mungu kwa njia ya kumwamini Yesu Kristo, na hivyo tunaweza yote ndani yake atuwezeshaye. Ni kwa sababu gani? Tumeunganishwa na Kristo, na sasa ule uwezo wa utendaji umetiwa ndani yetu, na hivyo tunaweza kujivunia kama Paulo na tuseme, nayaweza yote ndani yake anitiaye nguvu, anayeniwezesha. Hivyo hata tutakapokutana tena hapo kesho, Bwana akubariki na abariki neno lake na akatupe kujua ya kwamba tunaweza yote ndani yake anayetuwezesha. Bwana awabariki na Bwana awe na wewe mtazamaji wangu. Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba unaishi milele na milele, ninakushukuru ni kwa sababu umenena nami na neno lako na ukaniwezesha kunena na mtazamaji wangu. Bwana Mtakatifu, ni asante kwa neno la leo ambalo limetuhimiza ya kwamba tunayaweza yote ndani yako wewe ututiae nguvu. Hivyo basi, Jehova Mungu, ninakuomba ili ukafuatilia neno lako mioyoni mwetu, kafuatilia neno lako maishani mwa mtazamaji wangu, ili akaishi akitambua kana kwamba huu ndani yake na anaweza yote ndani yako unayemtia nguvu, ili asinje akawa moyo kwa jambo lolote. Bwana akazidi kukuamini na utumaini, kasaidia mtazamaji kuchukua hatua ya kusonga mbele. Ni kwa sababu neno limetuhimiza ya kwamba tunayaweza yote ndani yako ututiaye nguvu. Asante Jehova kwa umesikia. Mjalie mtazamaji wangu katika mahitaji yake. Bwana ukabariki nchi yetu Jehova, tusindishie amani yako Jehova. Endelea na kutuongoza Jehova, maana viongozi wa nchi hawataongoza bila wewe. Bwana ukawashike mkono, pia na viongozi wa makanisa utushike mkono. Bariki watendakazi katika runinga hii ya Undugu Jehova Mungu, na neema yako ikawasindishie, neema yako ikatutosha sisi wote wana wako. Na yote Baba, naomba nikiamini umesikia na utatutendea, na ni katika jina la Yesu aliye mwamba na Mwokozi tumeomba, amina. Hata tutakapokutana kesho, Bwana awe nanyi.
Wanasema kuwa neno la Mungu ni upanga mkali, una makali mbele na nyuma, unakata mbele nyuma. Naamini ya kwamba nafsi ya kila mmoja na roho zetu zimeweza kutiwa katika miundo ambayo inafaa, na ni miundo ambayo ni ya kutegemea jina lake Yesu Kristo, jinsi ambavyo tumeweza kufunzwa siku ya leo. Naamini ya kwamba neno hilo litakuwa na mazao katika nafsi ya kila mmoja. Nikikutakia wewe siku njema, na zaidi ya yote Mwenyezi Mungu akulinde hadi hapo kesho majaliwa. Kwa heri ya kuonana.